Aljahl almurakkab wameeleza ahlul ilmi ni ule ujinga ambao umepandana, ujinga wa aina mbili. Kwanza, mtu kutokulijua jambo uhakika wake na ukweli wake, lakini ujinga wa pili ni kutokuijua nafsi yake kuwa halijui lile jambo. Huu ni ujinga almurakkab. Mathalan, mtu akauliza rangi ya maziwa ni rangi gani? Akasema rangi ya maziwa ni rangi nyekundu. Hii inaitwa aljahl almurakkab. Kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kuijua nafsi yake kwanza kuwa haifahamu rangi ya maziwa, kisha akajibu kwa kinyume ya ile rangi ya maziwa. Kwa wanasema baadhi ulama, maana yake man adraka al-amra ala khilafi ma huwa alayhi fi alwaqi', ni yule anayelifahamu jambo kinyume na lilivyo katika uhalisia. Tumetoa mfano huu, mtu akajibu, akaulizwa rangi ya maziwa akajibu nyekundu. Huyu amefahamu rangi ya maziwa kuwa ni nyekundu, na hicho ni kinyume kabisa na uhalisia wa rangi ya maziwa. Akisema mie sijui, fahadha jahlun basit, huu ni ujahali, ujinga mwepesi, kwa sababu ameijua nafsi yake kuwa hajui rangi ya maziwa, akasema mie sijui. Lakini yule hakuijua nafsi yake kuwa hajui, alafu akajibu kuwa rangi ya maziwa ni nyekundu. Na huu ni mfano, lakini katika dini mtu anaweza akawa anafahamu kwa uhakika kabisa kwa ile nafsi yake, mathalan ya kuwa Allah tabarak wa taala yuko popote. Ukimuuliza swali aina Allah, yujib, anajibu fi kulli makan. Fahadha jahlu murakkab, huu ni ujinga murakkab. Lianna fi lhaqiqa, katika uhakika Allahu au arrahmanu ala alarshi istawa, Allah yuko juu. Akashindwa kuifahamu nafsi yake kuwa haijui jambo hili, akajibu fi kulli makan. Fahadha jahlu murakkab. Ama atakayeulizwa aina Allah akasema Allahu a'lam, fahadha fi jahl au fahadha jahlun basit.